NASA yafanya mkutano wake Kakamega huku Jubilee ikitafuta kura maeneo ya Nakuru na viunga vyake. Baadhi ya wafuasi wa Jubilee wakihama chama hicho na kujiunga na chama cha KANU katika kaunti ya Pokoti ya Magharibi. Na viongozi waliochaguliwa katika kaunti ya Uasin Gishu wawaonya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto dhidi ya kujihusisha na wagombea huru. Naam, karibu kwa taarifa kamili mtazamaji. Baada ya kuangazia kinachoendelea katika sehemu ya Bukhungu kule kaunti ya Kakamega kuhusiana na mkutano wa siasa wa chama cha NASA, sasa kidogo pia acha tuangalie kinachoendelea katika chama cha Jubilee ambacho kinaendelea na mkutano wake katika sehemu ya Nakuru kama tulivyokuelezea na viunga vyake. Kumekuwa na ziara ya rais katika maeneo ya Nyandarua kuanzia jana. Leo hii kulikuwa na mkutano pale Nakuru, baadhi ya viongozi wa Jubilee, na vile vile mkutano huo sasa umeendelea kwa wananchi kwenda kuhutubia wananchi. Na hivi sasa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika ukanda ama sehemu ile ya Nakuru, na tunampata hivi sasa Victor Ogale atuarifu na kinachoendelea kuhusiana na msafara wa Rais Uhuru Kenyatta katika kampeni za Jubilee sehemu hiyo zinaendeleaje?
Na Manzu, kwa sasa tuko mjini Molo. Hapo awali msafara wa rais ulianzia mjini Nakuru, kaja Salgaa, eneo bunge la Rongai hadi Rongai mjini na kazungumza na wananchi. Baada ya hapo akaelekea Olenguruone na atasimama Keringet, Kuresoi, akija hadi hapa Molo, na kwa sasa tunahesabu dakika tu kabla kuwasili kwa rais. Ujumbe wa leo umekuwa ni kupigia upato chama cha Jubilee kando na uongozi wa kaunti hii. Najua kwa sasa ujumbe umekwisha enea kwenye mitandao kuhusu kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Nakuru wake Kinuthia Mbugua ambaye baada ya kushindwa kwenye mchujo wa chama cha Jubilee na Lee Kinyanjui aliamua kujitosa kwenye kinyang'anyiro bado huku akiwa kama akiwa akijitegemea. Bila shaka ni swala ambalo wameona, wameketi katika ikulu ya Nakuru viongozi hao wote na rais na wanachama wengine wa chama cha Jubilee mapema hii leo ili kutathmini swala hilo, na ndiposa wazo hilo likatolewa, na bila shaka akaambiwa jiondoe na muunge mkono Lee Kinyanjui. Lakini pia Manzi, itakumbuka kuwa kiti hicho cha ugavana pia kuna wagombeaji wengine ambao wanataka kuwa magavana kaunti ya Nakuru, na bila shaka waliketi wakaangalia hesabu, na pia usisahau kuwa kuna Daktari Peter Koros wa chama cha Mashinani ambaye pindi siku zinavyozidi kuenda umaarufu wake unazidi kuongezeka, na bila shaka haya ndio maswala ambayo waliangalia. Maswala mengine ambayo Rais Uhuru Kenyatta alipata kuzungumzia kwenye ziara yake ni kuhusu miradi ya serikali kama ile ya bwawa la Itare Kuresoi Kaskazini, huku akimkashifu kinara wa chama cha Mashinani Isaac Ruto ambaye pia ni gavana wa Bomet katika kuwa mstari wa mbele akisema kuwa nembo ya chama chake au chama chake kinamaanisha chama cha mashinani. Je, ikawa mbona wakati serikali inaleta miradi pale mashinani, miradi ambayo itasaidia watu mashinani, yeye anapinga masuala kama hayo, Manzu?
Naam, asante sana Victor Ogale. Bila shaka ni ziara hiyo ya Rais Uhuru Kenyatta katika baadhi ya kaunti kuanzia jana ambako alikuwa maeneo kama vile Laikipia, sehemu vile vile kama za Nyandarua, na hii leo yuko Molo katika kaunti ya Nakuru. Na ikumbuka kwamba mapema hii leo asubuhi akiwa katika ikulu ya Nakuru pale pia alifanya mkutano na viongozi wa chama cha Jubilee katika maeneo hayo na kuja na maazimio ambayo yaliweza kutangazwa hapo kidogo mwenzangu alikuwa ameyataja. Mtazamaji, tukiwa bado tuko kwenye chama cha Jubilee, tunaarifiwa kwamba chama hicho kimepata pigo baada ya viongozi wake wakuu katika kaunti ya Pokoti ya Magharibi kukigura chama hicho na kujiunga na chama cha KANU. Mgombea ugavana katika kaunti hiyo, Seneta John Lonyangapuo, ndiye ambaye aliyempokea.
Huku uchaguzi wa mwezi Agosti ukikaribia, chama cha KANU kimeendelea kujizolea wafuasi katika kaunti ya Pokot Magharibi baada ya kuwapokea viongozi wasimamizi wa Jubilee waliogura chama chao. Wakiongozwa na mwenyekiti wa Jubilee katika kaunti hiyo Elijah Powen Kapelo, viongozi hao wamedai kuhama kwao kunatokana na uongozi mbaya wa chama hicho pamoja na viongozi wasiotaka mabadiliko.
Nimejiunga rasmi bila kufichaficha, jua peupe, niungane na hawa ambao nimeona maoni yao, wana maono mazuri kwa nchi hii, wana uzoefu mkubwa katika utawala wa nchi hii, wanajua shida za nchi hii.
Waliogura wakiapa kuhakikisha kuwa KANU inaibuka mshindi baada ya uchaguzi.
Niko KANU ndani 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 kabisa.
Akiwapokea viongozi hao, seneta wa kaunti hiyo John Lonyangapuo alidai kuwa umaarufu wa Jubilee umezama katika kaburi la sahau.
Wale walikuwa ndani walihama wote. Sasa kuna watu kama sita tu ndio wamebaki ati wanajiita viongozi ndani.
Lonyangapuo alimwelekezea kidole cha lawama gavana wa sasa kwa kutelekeza baadhi ya maeneo kimaendeleo.
Unajua gavana kazi yake ni kutenda kazi. Mwanamume akashindwa, anatenga pesa ya Kacheliba constituency na kuteka. Hakuna kitu inakuja pande hii. Barabara mbaya, shule mbaya, hakuna maji, hakuna security light, hakuna basari.
Naye aliyekuwa waziri wa zamani wa habari na mwaniaji wa useneta Samuel Poghisio akiomba IEBC kuchunguza visa ambapo wafuasi wa Jubilee wamesababisha vurugu katika mikutano ya KANU.
Mara tatu sasa sisi tukienda mahali au watu ya Chonguli wanataka kutafuta kufuatafuata sisi kuharibu campaign. Nyinyi watu wa IEBC sasa waanze kujua ya kwamba hao watu hatutaki. Kila mahali tunaenda wanataka kuingia katika kwa nguvu.
Willy Lusige, KTN News.
Tukiwa bado tuko kwenye mkondo huo wa siasa, mtazamaji, viongozi ambao walichaguliwa katika kura ya mchujo wa Jubilee sehemu ya Uasin Gishu amemtaka Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kutowapendelea wagombea huru katika uchaguzi mkuu ujao. Viongozi hao wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago amesema kuwa ikiwa Uhuru na Ruto watafanya hivyo, basi huenda wasipate kura nyingi katika sehemu hiyo. Elvis Kosgei anaarifu zaidi.
Walikuwa na furaha iliyozidi kifani, wala hawakujali ikiwa jitihada zao zilikuwa zikiathiriwa. Shughuli za safari mjini Eldoret na viunga vyake. Kisa na maana, wameidhinishwa rasmi kukaribia utepe mnamo Agosti 8. Na kwa kile kinachoonekana kuwa kuanzishwa kwa vuguvugu, gavana wa Uasin Gishu Jackson Kiplagat Mandago, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter, mgombeaji wa nafasi ya kina mama Gladys Boss Shollei, sasa wamekuwa kama Zinduna na Ambari.
Juu wanasema tunaunga rais lakini tunapiga vita Jubilee. Wacha mimi niwaombe tafadhali. Waswahili husema mwerefu mjinga akierefuka mwerefu yuko mashakani. Hata sisi hii kura yetu tumerefuka. Na vile Sudi anasema hatutaki mchezo, tutaweka agents kila mahali. Kura 100 ikienda kwa nini, hata hiyo ingine taambia raia mweni, hata huko juu inaweza amua vile inaenda. Kwani ni lazima tukue na serikali?
Nataka msikie vizuri. Siku ya kupiga kura si hapana wajinga. Kura 100 ya kwanza, the first 100 votes tutaangalia. Pia tutakuwa tumeongelesha watu wetu tukisema signal ndio hiyo. Tutaambia hao hata nawe sio nyinyi ndio mnajua kupiga kura pekee, hata sisi tunajua kupiga kura. Kama namna gani?
Ya kwamba safari ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta sio rahisi. Lazima sisi wote tujitokeze na tuombe kura, tushikane pamoja, kwa sababu NASA si mchezo. Sasa tukianza fitina kati yetu, safari itaenda ngumu sana, na vile mumeelezwa na viongozi, hata kura yetu si lazima. Mkianza kuenda kombo kombo kidogo, tunaweza lainisha hata yetu iende vizuri.
And the leaders also made it clear that it is irresponsible and it is impossible to say, on the one hand, you're a member of Jubilee seeking votes, but at the same time, with the other hand, say you can vote Jubilee for the presidency, and then for the other seats, you can vote anything else.
And I think it's what the leaders asked. If that position is taken at other level, should we, as Jubilee nominees, also say, vote for me, but you can vote for anyone else at the top there? No, it's not acceptable. So we said the only way and the right and the legitimate thing to do is to stand by your party. I think today if I stood up and campaigned for anyone other than my party, that would be misconduct on my part.
Na ngoma inayochezwa kwa sasa ni ile ya kuitaka jamii moja kuwaunga mkono viongozi walioteuliwa chamani Jubilee. Au sivyo, viongozi hawa wawashinikize wafuasi wao kuwapigia kura wapinzani wakuu wa Jubilee, huku wakimkashifu mgombeaji huru Bundotich Zedekiah Kiprop almaarufu Buzeki kwa madai ya kuigawanya jamii.
Na tunajua na tunawaona macho kwa macho. Na wacha niwaambie, hatutishwi, hakuna, hakuna, hakuna vitisho, hatutishwi.
This time round, my friend, the first 100 votes tutaangalia. Kama kuna nyerere kwa Buzeki, hata sisi tunajua venye tutaambia watu wapige kura. Wale mnafikiria nyinyi ni wazuri kutushinda?
Niwaeleze. Hii town bana, mtaongea Kiswahili kidogo, lakini kuna Kiswahili haisikiki kule Kesses. Kuna Kiswahili haitasikika kule Moiben. Italete ngori. Muamue. Gavana tunajua ni Mandago. Ile ingine ni story. Na tutakuja kuambia Mheshimiwa Rais waeleze vizuri. Akoroge. Kama ni kukoroga aterere, reure. Tusemezane ukweli ili tuonane rosho ikiwa mzuri. Ama namna gani? Si mnataka tuonane kesho ikiwa mzuri? Tutafanya kazi hivyo. Hatutaki tena kuona watu wetu wakipigana vita vya ukabila kwa sababu ya siasa.
Kalenjin kityo, Uasin Gishu kityo, Uhuru Ruto kityo, and Jubilee Party kityo. And in this forthcoming election, we, by the grace of God, we come in landslide victory and we'll make history. And under the leadership.
Nasikia waliokuwa hapa mbeleni wameongea na wamesema hakuna kitu inaitwa independent. Sio wao peke yao waliandika, wenye waliandika sheria ya Kenya na wakaeka independent. Walijua ya kwamba independent ni muhimu, na siku kama ya leo itakuwa ni muhimu zaidi kwa sababu mtu aliye na sera ambaye ina nguvu zaidi amepatiwa nafasi ya kuwa kwa debe. Kwa hivyo nawaambia watulize boli, uwanja ni mdogo. Wasiongee mingi, waende wauze sera kwa sababu raia ya Uasin Gishu wanataka sera.
Halikadhalika wanamtaka sasa Rais Uhuru Kenyatta kuyaweka mambo bayana au waelekee pasiko tarajiwa. Ilivyo kwa sasa, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto watahitajika kupiga hesabu na mahusiano yao na wagombea huru, huenda yakatathmini mfumo wa jinsi kura zitakavyopigwa katika eneo la North Rift.
Naam, huyo ni mwanahabari mwenzangu kutoka sehemu ya kaskazini mwa bonde la Ufa ama ukipenda North Rift, Elvis Kosgei na taarifa hiyo. Hebu sasa tuelekee katika ukanda wa pwani kule sehemu ya Mombasa bila shaka, ambako wagombea sita tayari wameidhinishwa kuwania ugavana katika kaunti ya Mombasa, huku mmoja wao hatima yake ikisalia kitendawili. IEBC imesema kuwa Anthony Mkala Chitavi walimtema licha ya kuwa na cheti kutokana na kesi iliyoko mbele ya mahakama. Lakini kando na hilo, ni domo lipi linapigwa wakati wa kampeni? Francis Mtalaki na maelezo kuhusu hilo kutoka kaunti ya Mombasa.
A nomination at 4 o'clock and cancel it at 7 o'clock in the night.
Anthony Chitavi na wengine sita walikubaliwa kuwania ugavana na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, lakini saa chache baada ya hayo tume imebadili uamuzi wake na anasema hadi sasa hajapokea uamuzi wa tume na kuwa kwake bado yupo katika debe.
The RO gave me this certificate with full knowledge. The Integrity Committee, the IEBC has an integrity committee that also discusses these issues. So I believe I'm still in the ballot.
Akiwa mmoja wa wagombea 106 kote nchini, wa kwanza kuangukiwa na shoka la IEBC, anakariri licha ya kuchafuliwa jina, Kama anavyodai kupitia kesi iliyoko mahakamani, kila kitu kwake kishwari na kuwa wafuasi wake wasipatwe na kiwewe.
Says she's the one that cancels this certificate that I have as my returning officer, and she isn't aware. She's not aware that this certificate has been cancelled.
Form 19?
Sorry?
Form 19.
Katika kinyang'anyiro cha ugavana hapa Mombasa, walioidhinishwa kila mmoja alionekana kushambulia mwenzake.
Then next thing that shall follow is now the campaigns. Maliza hii tunaanza campaign.
Maendeleo yamesita, mambo yetu yameharibika, lakini sisi tuna matumaini kwa tarehe 8 mwezi wa 8 saa 8 tutashinda hii election.
Kwamba wao wamejikenda, wanataka governor, hawataki deputy governor. Ndio maana mimi nimesimama. Nimetumwa na wazee, sikujileta mwenyewe. Nimewacha kazi yangu yote ili kuweza kunyamazisha kilio cha watu wetu, kuleta usawa, kuvunja urangi, sisi ambao ni indigene wa hapa tuweze kuheshimika. Ndio maana mimi nimesimama.
And contrary to popular belief, I believe this race against Joho, Shahbal and Awiti is a very easy race, by the way. It's an extremely easy race because we are fighting against people whose only claim to re-election is sympathy. We're going to present a public view out there that is so compelling about the agenda for change. So we have no hang-ups, we are not as much worried. All we are saying is it's going to be to encourage our supporters to work hard.
Wakiwa sita au iwapo Chitavi atatemwa rasmi na kubakia watano, watakaoamua ni wapiga kura zaidi ya 400,000, huku maeneo bunge kama vile Kisauni yakionekana kuwa ndio yatakayoamua kutokana na idadi ya wapiga kura. Vitega uchumi kama vile bandari ya Mombasa huenda vikatawala mjadala, kwani ndio lishe au shibe kwa wakazi wengi, huku zikionekana kutawala hata siasa za kitaifa.
Kenda hapa ni hohe hae, makazi yetu ni mikokoteni, makazi yetu ni kufagia, makazi yetu ni wafanyakazi, makazi yetu ni kuombaomba. Sasa wazee wakitoa kilio namna ile, alafu wakisema kijana, wewe tumekutweza sasa kama kadu asili, nenda ukanyamazishe kile kilio chetu.
Mimi sijasema ati bandari inahamishwa. Nimesema utenda kazi wa bandari unahamishwa. Na nikasema Kenya Ports Authority, na nataka munisikie munielewe. Kenya Ports Authority isingetumika kama guarantor wa mkopo wa SGR. Where is the connection? Kama ni mkopo unachukuliwa na Kenya Railway, basi Kenya Railway and the National Treasury should have fully guaranteed the loan.
Kwa yeye kuweza kurudi kusema kuwa anajaribu kupigia debe Jubilee, hiyo imekuwa ni makosa na ukosefu wa heshima kwa rais wetu wa nchi ya Kenya. Pili, angekuwa anataka kusema yale ambaye anataka kusema, angetuelezea ni yapi ambaye ameyafanya Mombasa kwa niaba ya maendeleo, sio kuweza kupinga hotuba ambaye imepangwa kisawasawa na imeelezea maendeleo ambayo yanapatikana.
The SGR will change the economy of this country in many, many different ways. And I'm surprised that people who are actually involved in the signing of the MOUs, because the MOU for the SGR was signed in 2009 when Prime Minister Raila was there. The last contracts for SGR were signed when Hassan Joho was Assistant Minister of Transport. I'm surprised now that this thing is successful and it's ready to roll, that the same people are coming out to criticize it. This is a case of sour grapes.
Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Mtazamaji, baada ya kuangazia siasa hiyo kutoka Mombasa, tuelekee maeneo ya Nyanza ambako Gavana Cyprian Awiti ni miongoni mwa wanasiasa wa mwisho ambao waliwasilisha stakabadhi zao kwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC katika sehemu ya Nyanza. Gavana huyo anashikilia kuwa rekodi yake ya maendeleo itamwezesha kushinda kwa mara nyingine kiti hicho. Hata hivyo, sio yeye pekee ambaye aliyefika katika tume ya IEBC.
Gavana Cyprian Awiti akifika katika tume ya IEBC mjini Homa Bay kuwasilisha karatasi zake za uteuzi. Ushindi wake hapa Homa Bay ulitiliwa shaka na wapinzani wake, huku mpinzani wake mkuu Oyugi Magwanga akiamua kuwa mgombea huru.
ODM is the party. We in the ODM fraternity, we will ensure that we get a six-piece so that we can be able to sustain and maintain our ODM party.
Na kule Vihiga, mgombea huru wa kiti cha ugavana Engineer Amadi pia hakuachwa nyuma.
I'm coming in on a fresh plate. I have not been tainted by anything that will hamper me from developing. Everybody is a friend of mine. I have no grudges against anybody. I'm not coming in with blood tainted on my hands. And therefore, I'll embrace everybody of Vihiga and forward ahead. And that makes me different from the rest, because the rest have been politicians.
Alifika katika tume hiyo kwenye mji wa Chavakali. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii ya siku ya Jumamosi, na pumua kidogo tu, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuangazie taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.